Nataka uelewe kwa nini tunachovya miguu kwenye mafuta ya upako.
I want you to understand why are we birthing our feet into anointing oil?
Hatuendi tu, lazima uelewe.
We are not just going. You must understand the book of Isaiah,
Kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari wa 27.
chapter 10, verse 27.
Isaya
Isaiah 10,
Isaya 10.
10:27.
27.
Hello.
Amen.
Bible inasema,
The Bible says,
Yes.
soma.
Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako
Katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake, mzigo wake, mzigo wa nani?
na nira yake shingoni mwako. Kwa kwake.
Sio wako.
Yes.
not your burden.
Kuna watu mnatembea na alama za watu wengine, leo zinaondoka kwenye maisha yako,
There are people you're walking with other people's sign. Today they will depart out
Amen.
na alama yako ya kuongezeka inakuja,
of your life. Your sign of
Amen.
alama yako ya zidisha inawekwa juu ya maisha yako.
increase will come. Your sign of multiplication will be placed in your life.
Amen. Yes.
Rudia, itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani.
Begani mwako
Mzigo ni wake, mabega
ya kwangu
yako mzigo,
The
wake.
lakini huu mzigo ambao sio wako, anasema uko kwenye mabega yako.
shoulders are mine and the burden is on mine.
Yes.
And he say, this burden which is not yours is on your shoulders.
Kuna alama ambazo Mungu hajawahi kuwekea, lakini watu wameziweka.
There are signs that God have never put on you, but people have put on you.
Yes.
Leo zinawarudia wao mara 7,
Today they are returning
Amen.
na alama zako zinakurudia mara 7.
back to them 7 times. And your signs are coming back to you 7 times.
Amen.
Wakati nyota yako waliichukua,
While they took your star
giza walikuachia wewe, giza litawafunika mara 7,
and they left darkness to you,
Amen.
darkness will cover them 7 times.
na wewe nyota yako itang'aa mara 7 zaidi.
Amen.
And your star will shine 7 times more.
Bado hujasoma hiyo Isaya 60 inasema arise and shine,
Did you not read Isaiah
Yes.
inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imefanya nini?
60, arise and shine, for your light has come.
Maana nuru ni yako, lakini haikuwepo
It means the light was yours, but it was not there.
Yes.
pale. Mzigo ni wako, ni mzigo, mabega ni yako, lakini mzigo sio wako.
There, the shoulders are yours, but the burden is not yours.
Yes.
Isaya 60 inasema nuru ni yako,
Isaiah 60
Yes.
lakini haikuwa juu yako.
says the light is yours, but it was not upon you.
Yes.
Soma vizuri maandiko.
Yes.
Inasema inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imefanya nini?
So it's arise and shine, for your light
Imekuja.
Nuru
has come.
Imekuja.
yako imefanya nini?
Imekuja.
Maana yake haikuwepo.
It means it was not there.
Sasa hapo inasema itakuwa siku hiyo
Now there it says, it shall be on that
Yes.
mzigo wake
day,
Yes.
sio wako utaondoka begani mwako,
his burden, not your burden, it will be taken off thy shoulders.
Wako. Yes. Na, okay. Nayo nira itaharibiwa kwa sababu
nayo nira itaharibiwa. Ataondoka begani mwako na nira yake shingoni, nira yake shingoni.
mwako yake mwako.
Nira sio yako, ila shingo ni ya nani?
The yoke is not yours, but the neck is of who?
Ya kwangu.
Lakini imeshikwa na nira sio yako,
But is held by the yoke which is not you.
Yes.
inaendeshwa maisha sio yako.
It's driving the life which is not yours.
Nira ikiwa juu ya mnyama ndio inayomuendesha mnyama anakotakiwa kwenda, na nira ikiwa juu ya maisha yako inakufanya uishi maisha sio yako.
When the yoke is upon an animal, it's what is driven the animal to go where it's supposed to go. When the yoke is upon you, it makes you live the life which is not yours.
Leo kila nira na alama zao zinaharibiwa.
Today, every yoke and their signs will be destroyed.
Amen.
Kuanzia leo usiogope.
From today, don't be afraid.
Amen.
Hebu sema, yoyote aliye mwana wa dunia
Yeyote aliye mwana wa dunia
Whoever is the Gentile
hawezi kunishinda,
will never
hawezi
hawezi
overcome me,
kunishinda,
kuwa juu yangu,
will never be
hawezi kuwa juu yangu,
nitakuwa juu yake tu,
upon me.
nitakuwa juu yake
I'll be upon them only in business,
kibiashara, kiuchumi,
kibiashara, kiuchumi,
in economy, work.
kazi.
kazi.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amen.